Yale mambo kwa mafumbo, kusudio yake ya kabambi ilikuwa ni kutaka kufundisha watu mambo ya kiroho. Sasa kwa habari ya mambo ya kiroho, anasema mimi ninaongea habari ya Kristo na kanisa. Sasa tunapoongea Kristo, somo letu lilikuwa nasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Kwa nini anaitwa Bwana? Akatuambia kwenye kitabu cha Luka 6:24 yake, Yesu akasema, kwa nini kuniita Bwana Bwana, lakini amuyafanye yale ni nisemayo? Maana tukagundua babieneme ya kwamba Bwana haiko jina ya kuita mwenye anavala pantalo, lakini Bwana ni maisha ya kukubali kutawaliwa na yeye aliyekuoa. Yaani Bwana haiko jina, lakini Bwana ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana haiko jina, Bwana ni mamlaka, Bwana ni uweza. Sasa Yesu akasema, ae muko naniita Bwana, lakini vye niko nawaambia mseme amubifanye. Maana yake kuniita yenu Bwana na amufanye ninayoisema ni mujibu wa Mathayo 7:21. Yesu akasema siku ile wengi watakuja na kusema, Bwana Bwana, tulitoa pepo, Bwana tulifanya kina kile kwa jina lako. Lakini maandiko nasema atawaambia ondokeni. Kumbe kuita Yesu kuwa Bwana haiyamfanya kuwa Bwana kwako. Sasa watu wanaita Yesu Bwana, na ukiangalia ibada wanazifanya haziko mapenzi ya Yesu. Watu wanaita Yesu Bwana, ukiangalia ubatizo wanabatizwa haiko mapenzi ya Yesu. Watu wanaitwa Bwana, ukifata tabia na mwelekeo ya imani wanazoziendea, Yesu kwao sio Bwana, bali ni wao wanamuita Bwana. Bwana bezo yenye tuko tu nayo, Yesu atukuke mkila kile kanisa itafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kenye itafanya. Sababu nilipoangalia kwa mujibu wa Yohana sura 4, maandiko nasema wakati Yesu alimaliza kuongea na yule mama kahaba kwenye kisima, wanafunzi wakamuletea chakula, Yesu akakatala kula. Wanafunzi wakasema inawezekana wao Yesu balimuletea chakula. Na Yesu aliposoma mawazo yao akawaambia, akasema chakula changu ni kufanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Yaani tuna haki ya kudhihirisha mapenzi ya Mungu mu maisha yetu bila esprit fanatique.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ainuliwe Yesu milele.
Amen.
Kanisa haina mtindo ya kawaida. Kanisa inabeba mitindo inayolingana na kile ambacho kinapatia Yesu utukufu.
Amen.
Batakuwa mjangwa, Musa anakawa kumulima, Biblia nasema walibakia. Hivi mwenye Musa anakawa atuye biko kuyeye, ututengenezee Mungu mwenye ataenda mbele yetu. Sasa aliyekuwa pale kwa udhaifu akasema basi hakuna nyingine formula tutafanya, mubomole bibiko kumasikio, mushingo na kumikono, mulete tutengeneze yamo ndamu. Ile roho alitoka nayo Misri, bakaingia nayo mjangwa, ile ile roho ilitawala. Ni kama vile roho ilitoka nao mukahaba, roho watu wanatoka nao ndani ya kipagani. Na cha ajabu mtindo ya kipagani inaingia tena Mkristo. Hata kuwe na bote ya yeye mwanamke akibeba tu mimba anakuwa deforme. Sasa kama ulikuwa envoûté na ile beauté ya ma makeup yenye iko surnaturel ya kuungaunga, satarudia msura yake ya yeye, tawaza vampire
hapo.
Sasa bahati mbaya ulimpendea bile bikikosekana, infidelité inaingia. Nini? Il faut tafute tena wale makalite yako, na hii iko naleta esprit ya kitu inaitwa infidelité. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haiko tu utaombewa kwa kuanza maisha ya mimi na Bwana, ndio ujipompe, unajipompe. Kuko yuko namaliza même plus de $1000 mu problème ya maquillage, aseme kama njo make-up. Ba bien aimé.
Ukristo na vile haviambatane. Kwanza ile ni roho ya kikahaba, roho ya Kiyezebeli, roho yenye inatokana na mifumo ya bale ba sirene des eaux. Ile problème kuta lukucha ya vert, ya bleu, ya noir, ya kaki, ile ni esprit ya ba sirene des eaux, bale ba malikia ya mitoni njo banafumisha ile roho mpaka maiki zao. Sasa mimi najiulizaka bagarso, wewe kwenda watie mwana plaque makucha ya demi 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 centimètre, atakufuliaka kasha yote siku gani huyo?
Hapo sasa ataleta boi.
Iko tu na kazi mbili yeye, kusukula ile makucha yake na kujikula kwa kuna washa. Ingine nini? Hukumu zinazofanyika, yaani pamoja na kufanikiwa kuishi habari ya ndoa, haiko juu ya ndoa, haiko juu ya kuomewa, ndio itakufanya upoteze uhalisia ya Ukristo. Katika mfumo wa Ukristo, Biblia hairuhusu kufanya dekore kwa mitindo ambayo tunafanya leo.
Yes.
Lakini Yesu anasema kwa kila atakayemwacha bibi yake na kuolewa na mwingine bwana, wewe mwenye uliacha, jina la Bwana libarikiwe, unaenda oa, unakuwa mzinifu.
Na. Amina.
Na ule dada mwenye aliachika akaenda olewa, Biblia inasema naye pia ni mzinifu. Sasa uangalie mwa hii kizazi, wazinifu ni wangapi? Kwa habari ya kuoa hakuna ya kuachana, na vikifikia kuachana utarudia tu kwenye Mathayo 19. Yesu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yaani mwenye iko na droit ya kutenganisha walioana ni Mungu yeye peke, na kwa mujibu wa Mungu ana manjia za mingi za kutenganisha. Menjia moja yenye tunajua ni kifo.